Makundi yote ya processors, wakulima katika mkoa huu wa Singida. Mimi nawashukuru sana, naamini wananchi wangu watafaidika ambao wamefanikiwa kufanyika kwa jukwaa hili la wadau wa zao la alizeti. Kama nilivyofahamishwa kwa jukwaa hili linahusisha mikutano ya biashara, yani B2B, ambapo wazalishaji wanakutanishwa na wanunuzi katika ngazi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha wazalishaji wanaunganishwa na soko. Aidha, jukwaa hili vile vile linahusisha mafunzo ya teknolojia kwa wazalishaji ili kuhakikisha uzalishaji wa alizeti unaongezeka pamoja na maonyesho ya wadau mbalimbali walio katika mnyororo wa thamani. Aidha, niwashukuru sana waandaaji kwa kuamua kutekeleza jukumu hili katika mkoa huu wa Singida kama nilivyokwisha sema. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nimeambiwa kuwa mkutano huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya EU, uliotolewa kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, ambapo mradi unatekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kilimo, Shirika la Viwango TBS na TanTrade pamoja na sekta binafsi kwa lengo la kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye mnyororo wa thamani na changamoto zilizopo kwenye mnyororo wa thamani wa zao la alizeti. Jukumu hili la leo ni lengo la kuhakikisha ongezeko la uzalishaji wa alizeti ili tuweze kupata soko la uhakika ndani na nje ya nchi, hasa kwenye soko la nchi za SADC. Ndugu washiriki, jukumu hili linatekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia taasisi yake ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara, yani TanTrade, ambayo inashirikiana kwa karibu sana na Chama cha Wasindikaji wa Alizeti Tanzania, yani TASUPA. Ndugu washiriki, sekta ya alizeti imeanza kuonyesha mabadiliko kutokana na uamuzi wa serikali wa kutoa motisha ya kikodi katika uwekezaji, jambo ambalo limehimiza uwekezaji wa ndani ya nchi kwenye viwanda vya sekta ya mafuta ya alizeti. Vile vile kutoa upendeleo katika mabadiliko ya tozo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa ndani wa mafuta ya alizeti. Maboresho kwenye sekta ya kodi na biashara yameondoa kodi ya ongezeko, yani ongezeko la thamani, yani VAT, kwenye vifaa vya kuchakata mazao ya kilimo, ikijumuisha vifaa au mashine za kukamua na kusafisha mafuta ghafi ya kula, ambapo itasababisha uzalishaji wa mafuta ya alizeti uwe wenye bei shindani sokoni. Aidha, kuondolewa kwa tozo ya kodi ya VAT kwenye mashudu ya alizeti kumeimarisha uchumi wa wachakataji au wasindikaji wa mafuta ya alizeti, huku uamuzi wa kutoa 10% kwenye mafuta ghafi na 25% kwenye mafuta yaliyosafishwa kutoka nje ya nchi unasaidia sana kwa mafuta yanayozalishwa nchini kuhimili ushindani wa soko. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, mabadiliko ya kodi na tozo yamebadili taswira ya sekta nzima kwa kusaidia wawekezaji kupata mbegu chotara, uchakataji, usindikaji na wawekezaji wengine katika sekta ya alizeti. Sekta ya mbegu imekuwa ya kwanza kuitikia kwa kununua mbegu chotara toka nje ya nchi, na serikali tayari imeshalifanyia kazi swala la upatikanaji wa mbegu kwa kuipa wakala wa mbegu hawa wenzetu ASA jukumu la kuagiza mbegu za alizeti kutoka nje ya nchi, ambapo kwa hatua ya awali nimejulishwa kuwa wakala wa mbegu ASA amekwisha tangaza zabuni kwa ajili ya kupatikana kwa kampuni itakayosambaza mbegu hizo. Nina hakika watafanya mapema kwa sababu huu ndio msimu wenyewe, mwezi wa 8. Sasa hivi kinachofanyika ni maandalizi ya mashamba. Jitihada nyingine katika eneo la mbegu ni kuiongezea ASA uwezo wa kuongeza uwekezaji kwenye kilimo cha mbegu ya alizeti. Hatua hii ni muhimu sana kwa sababu changamoto kubwa katika uzalishaji wa alizeti ni upatikanaji mdogo wa mbegu bora za zao hilo. Kwa mfano, mkoa wa Singida peke yake unahitaji kupata mbegu bora za alizeti. Kwa mwaka huu tumefanya sisi tathmini kiasi cha tani 1194 ili kutekeleza mkakati wake wa kulima ekari 596,909 katika msimu huu wa 2021 2022. Sisi tumeandaa mkakati ambao niliona sio bali nikatembea nao wa kilimo cha alizeti kwa mwaka huu. Baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuzindua mpango huo wa kilimo cha alizeti, sisi kama mkoa tumekaa tumetengeneza mkakati huu ambao unaonyesha kwanza kiwango cha ardhi ambacho tunakihitaji. Ndio nimesema tuna 596,000 ekari Ambazo zitalimwa katika mkoa wa Singida, na ekari hizi zinahusisha maeneo ya wakulima mmoja mmoja. La kwanza, zinahusisha maeneo ya halmashauri ambayo halmashauri imetenga kwa ajili ya wawekezaji, lakini zinahusisha maeneo ya wawekezaji wakubwa wenye maeneo yao ekari 2000 3000, lakini zinahusisha maeneo yaliyotengwa na halmashauri kwa ajili ya vijana kwa ajili ya kilimo cha block farming. Kwa pamoja ndio tunapata hiyo jumla ya ekari 596,000 ambazo ziko tayari na zinahitaji mbegu tani 1194. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo sasa, uzalishaji wa ndani unakidhi asilimia 43 tu, yani kwa maana kinchi. Aidha, nchi inazalisha tani 270,000 za mafuta ya kula kila mwaka na kuagiza nyingine tani 600,000 kufidia pengo hilo. Ili kukabiliana na changamoto hii, mikoa ya Dodoma, Singida, Simiyu na Manyara imepewa jukumu la kipekee la kuhakikisha inaongeza uzalishaji wa alizeti katika msimu huu wa 2021 2022. Katika kutekeleza jukumu hilo, sisi wa mkoa wa Singida tumejipangia kuzalisha tani 581,986.3 za alizeti kwenye ekari 596,909 zitakazolimwa. Kiasi hiki cha tani 581,986 cha alizeti tunatarajia kitasindikwa na kutoa mafuta kiasi cha tani 242,500 ambayo ni sawasawa na asilimia 40.4 ya kiasi cha tani cha 600,000 ambazo zinaagizwa toka nje. Kwa hiyo mkoa wa Singida peke yake tuna uwezo wa kupunguza kwa zaidi ya asilimia 40 ile deficit ambayo iko kitaifa. Kwa kama mikoa yote hii ambayo imeainishwa ikalimwa, tunaiachia hizo asilimia 60, 40 tunachukua sisi Singida, tunaweza. Na tukipata mbegu hizi tunaweza tukaenda zaidi hata zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo mimi naona kama alivyosema mwenyekiti, nafasi hiyo tunayo ni nzuri sana. Aidha, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuondoa vikwazo mbalimbali ili kuwawezesha wawekezaji na pia wakulima wadogo kuwa na nafasi ya kusafirisha bidhaa zao nje. Kufuatia juhudi hizi za serikali, natoa rai kwa wadau wote waliopo kwenye mnyororo wa thamani ya zao la alizeti kutoa ushirikiano wa dhati kwa serikali ili katika kuhakikisha kuwa changamoto ya upatikanaji wa mafuta ya kupikia inatatuliwa, hasa kwa kuongeza uzalishaji wa mazao na bidhaa zenye ubora. Hivyo basi mafunzo haya ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji yazingatiwe na kila mmoja wetu. Aidha, jitihada nyingine zinazofanyika katika jukwaa hili ambazo ni mikutano ya kibiashara isaidie kuwapatia soko wadau katika kila hatua kuanzia wakulima, na maonyesho ya wadau wa alizeti yasaidie kuwakutanisha na wadau na taasisi za fedha pamoja na teknolojia ili kuinua sekta hii ndogo ya alizeti. Nimepita pale nje, nimeona kuna CRDB wameniambia wanatoa mpaka kwenye wanatoa mkopo wenye asilimia 10, ambapo mimi nadhani ni nafuu kuliko tulikotoka. Ilikuwa huko 22, 18, 16 kama mnakumbuka. Kwa kama leo ameenda kwenye 10, nadhani wanaanza kuwa kwenda vizuri na sera za taifa za kuona kama mikopo inakuwa na riba ndogo. Au sio jamani? Lakini ndugu washiriki, napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kufanya juhudi mbalimbali zitakazokuwa zinasaidia kuinua sekta ya alizeti ili kuondoa changamoto ya upatikanaji wa mafuta ya kula nchini. Wakati tukiwa tunafanya juhudi hizi, niombe wadau wote kuiunga mkono serikali yetu iliyo chini ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli mimi nataka nimshukuru sana kwa sababu katika historia ya kilimo cha alizeti nadhani hatukuwahi kuona serikali imechukua hatua za maksudi za kuona kwamba kilimo hiki na wazalishaji wake kinaimarishwa. Hakuna. Mara nyingi msukumo mkubwa umekuwa kwenye yale mazao yaliyopo kama pamba, kuna korosho ambayo yana bodi zake kila kitu. Hayo yana utaratibu wake wa kilimo na mbegu kila kitu. Lakini kwenye haya mazao ya mchanganyiko yamekuwa kienda hivyo holela. Lakini leo tunapoona serikali Inaliona hili na inaelekeza kwamba tuchague baadhi ya mikoa izame zaidi kwenye hili zao. Manake wewe mfanyabiashara mwenzangu, wewe mkulima mwenzangu, unatakiwa kucheza mziki unaochezwa na nani? Na serikali. Usiende kwingine. Manake pale ambapo serikali ipo, uhakika na usalama wa mali yako utakuwa mkubwa. Uongo kweli? Hata mbegu sasa hivi serikali inafanya mpango kwamba serikali ipatikane, unaona umeshawapatia ASA watafute mbegu, lakini naamini hizi kuna makampuni mengine yatajitokeza. Kwa hiyo wakulima watapewa mbegu kwa utaratibu utakao umepangwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo fursa hii kwa kweli ni ya kuitumia kwa wakulima, lakini ya kuitumia kwenu ambao ni wazalishaji au processors wa viwanda vidogo vya kati na viwanda vikubwa, kwa sababu pale ambapo jicho la serikali, manake ni rahisi kuona hata changamoto zako zikafanyiwa kazi. Ndio wakati wake huu jamani. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa mimi nawapongezeni sana TanTrade kwa kazi hii nzuri, kwa kuanzisha hili jambo nzuri sana. Na niwaombe wale ambao wanaweza wametoka nje ya mkoa wa Singida, sisi tuna ardhi ya kutosha. Ukiwa na kiwanda chako hata kama kipo Dar es Salaam, kipo Mbeya, we njoo tukupe eneo ulime alizeti hapa, ili uwe na sehemu ya mbegu zako, lakini vile vile uweze kupata mbegu kwa majirani za kuongezea uzalishaji kwenye kiwanda chako. Tumekuwa tunawaambia hata wenzetu wa Mount Meru kwenye kiwanda kikubwa chenye uwezo wa kuprocess tani 750,000, lakini hizo mbegu hawapati, wanapata tani 300,000, kwamba na wao waingie kwenye kilimo ili wawe na uhakika wa kiwango fulani cha mbegu kuzipata kwao, na pale watakapokuwa wanalima wao kutakuwa na wananchi wanaowazunguka ambao watafaidika na uwepo wa makampuni makubwa kama hayo. Kama ambavyo ipo kwenye kilimo cha miwa, utakuta viwanda vya sukari vile vya Kilombero wana mashamba na wanasaidia outgrowers kuleta miwa kwenye viwanda vyao vya karibu, na wanapata huduma mbalimbali za madawa na vitu vingine. Kwa hata wenye viwanda vikubwa, mimi natoa ushauri wangu, sio vibaya ukawa na eneo ambalo na wewe unazalisha bidhaa yako ya kuja kuongeza kwenye zao lako, na hii itakuhakikishia kiwanda chako kufanya kazi mwaka mzima, badala ya sasa hivi mitambo inakaa miezi 9 katika mwaka, ni miezi 3 tu mitambo inafanya kazi. Ni hasara kubwa. Kama kweli zile fedha umezipata kwa shida, hutakiwi uruhusu kiwanda kikae bure, au sio ndugu zangu? Kwa hiyo nitaka hili nihamasishe na niwaombe tuje tuwekeze katika mkoa wa Singida. Ardhi ipo, tunazo wilaya za Manyoni na Ikungi na Mkalama, Singida DC, Iramba, kote kuna ardhi ya kutosha. Njoo ukipata eneo lako ukiliendeleza kabisa kabisa, basi bado unamilikishwa moja kwa moja, lakini kama uliendelezi huwezi kumilikishwa.
Uhamasishaji wa matumizi ya mafuta ya kula yanayozalishwa ndani ya nchi, hususan mafuta ya alizeti. Na sisi kama wadau tunaamini kabisa katika muda mfupi ujao nchi hii ina uwezo kabisa wa kujitosheleza kwa mafuta ya kula ambayo yanazalishwa ndani ya nchi yetu. Mikoa hii 23 ikiongezwa na Singida, iwapo itatumia rasilimali ardhi iliyopo na tukapata mbegu bora na mazingira safi ambayo yatatuwezesha tufanye biashara yetu, tuna uhakika kabisa ndani ya miaka 3 ijayo hatutakuwa tunaongelea mafuta ya kula ndani ya nchi, lakini tunaongelea ni masoko gani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yaliyotuzunguka nchi yetu tuwapelekee mafuta. Kwa sababu mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mkoa, tuna tayari tunapokea oda kutoka kwenye nchi za SADC na nchi za Afrika Mashariki, lakini tuna soko ambalo kwa miaka 3 sasa hivi tumeshindwa kulipelekea mafuta la India. Wanataka metric tani milioni 5 kwa mwaka za mafuta ya alizeti, lakini tumeshindwa kuwapelekea. Lakini kitu kizuri ni kwamba serikali imekuwa inajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapata mbegu bora, na tunashukuru sana mpango wa mwaka huu ambao serikali imeamua kabisa itatoa mbegu za kutosha za ruzuku kwenda kwa wakulima wetu, na mbegu hizi sio mbegu tu, lakini ni mbegu bora ambazo zitakuwa zina uwezo mkubwa wa kutoa mazao mengi kwenye eka moja, lakini vile vile kutoa mafuta mengi kwa wasindikaji. Tukienda na mpango huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna uhakika kabisa kwenye ule mkakati ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu aliuzindua hapa Wa ile mikoa mitatu minne ya kimkakati: Dodoma, Simiyu, Singida na Manyara, pamoja na usaidizi wa kutoka mikoa mingine. Ikifika 2024 2025 tutaanza kusumbuana tunapeleka wapi mafuta ndani ya nchi hii. Na tumekaa hapa tumeongea na wakulima na tunajadiliana sisi kama wasindikaji kwamba hatutazalisha mafuta tu mradi mafuta, lakini mafuta bora na salama. Na msingi wa kikao hiki, kongamano hili, na tunaomba Mungu atujalie tu tunalifanya kila mwaka, na ikiwezekana tutakuwa tunalifanya hapa Singida. Jamani, Singida sipatamu au nyewe mnasemaje? Singida hali ya hewa nzuri, si ndio? Kwa hiyo panafaa tufanye kila wakati, si ndio? Katika mpango ambao tuko nao sisi ni kuhakikisha tunazalisha mafuta ambayo ni safi na salama, sio tu kwa viwango vya nchi yetu, lakini viwango vya kimataifa, ili tuweze kupata masoko yote mawili ya ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo msingi wa mafunzo haya tunajadiliana sana ni jinsi gani ya kuboresha mafuta kwa kutumia refining technology, lakini jinsi gani ya kutoa mafuta hata yale yanayobaki kwenye mashudu yetu. Na tunatoa shukrani za pekee sana kwa kampuni ya Mount Meru, wametukubalia kesho tuwatembelee wakati tukaone mtambo teknolojia ya kutoa mashudu kwenye mafuta. Tunahakikisha mashudu yanayotoka ndani ya nchi hii hayana tone la mafuta. Kwanza yatakuwa na ubora kwa ajili ya kulisha mifugo yetu, lakini kama itaenda kule nje yatakuwa yanapata bei kubwa zaidi kuliko tunavyoyatoa sasa hivi. Kwa hiyo msingi wa kongamano hili ni pamoja na kuongea biashara, nani amuuzie nani.
Ni mwenyekiti wa SUFA Taifa. Maana yake ni kwamba chama cha wakulima wa zao la alizeti Tanzania. Makao makuu yako Dodoma, lakini hata hapa ndani ya mkoa wako pia kuna chama cha wakulima wa zao la alizeti kilichosajiliwa pia kinaitwa SUFA. Lengo na mazumuni, sisi tumeanzisha chama, maana yake kwanza kulinda mitaji midogo ya wanachama wetu, lakini vile vile kulinda na maeneo yao ili walime waweze kuzalisha alizeti kwa wingi, ili Tanzania isitoke nje kutafuta mafuta wakati ardhi tunayo ya kutosha. Kikubwa tu ni kwamba tugawiwe mbegu kwa wakati. Ndani ya jiografia, ndani ya nchi yetu hatuendi kwa msimu mmoja kwa wakati mmoja, tunaachana. Ukienda kanda ya magharibi wanatakiwa wapelekewe mbegu kwa wakati. Ukienda nyanda za juu kusini, nao kuna wakati wake, lakini nyanda za kati nao vile vile kuna muda wao, na mashariki na kaskazini. Kwa hiyo kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na wenzangu hatujakufahamu ulipofika Singida. Sasa hivi utandawazi dunia nzima unaonekana, utendaji wako wa kazi unafana, na ulipokuwa ndani ya mikoa mingine ulifanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki sana. Ninao hakika umeletwa kwenye kitovu cha zao la alizeti mkoa wa Singida. Nadhani utalisimamia kwa nguvu kubwa sana ili tuweze kufanikisha jambo hili ambalo serikali imelipa kipaumbele ndani ya mikoa. Tulianza na mikoa mitatu: Dodoma, Singida, Simiyu, lakini wameongeza na Manyara. Kwa hiyo kwa maana hiyo tutafika ofisini kwako tukiomba msaada, Mheshimiwa, kama serikali utusaidie na utuunge mkono, na tayari tumeshafika halmashauri zote za wilaya ndani ya mkoa wako, na tumeanza na mikoa mingine ili kuweza kuwafikia wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi, lakini vile vile na maafisa ugani wote waliopo ndani ya wilaya husika katika mikoa. Baada ya kusema hayo basi, Mheshimiwa.